رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum ya mashara al-ikhwani, alaykum bi ta'ati ad-dayani, iyyakum an tuhmilu awqatakum fatandamu yawman ala ma fatakum, faman tafutu sa'atu min umrihi takun alayhi hasratan fi qabrihi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Amma ba'd, baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa katika sakratul maut, yani wakati wake wa mwisho, alipojiwa na Jibril alayhi salam kuja kumletea ama kuzungumza na rafiki yake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, je, utashuka tena katika wingu wa dunia? Kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza jambo hili Jibril? Kwa ajili Jibril kazi yake yeye ni kuleta wahi, ni kuja kugharikisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona baada ya mimi kufa hakuna tena wahi utakaokuja. Kwa hivyo huyu Jibril akishuka atakuja kugharikisha. Na Jibril kugharikisha, kama tunavyosoma katika zile qasas, utaona Jibril alayhi salam vile anavyogharikisha, utaona kwamba vile vijiji vinavyofanywa. Kuna watu wamegharikishwa kwa uketu, kwa yoe, kuna watu wamegharikishwa kwa pumzi, kuna watu wamegharikishwa, wamechukuliwa kwa umulutu, wamebebwa wakageuzwa, kile kijiji kiligeuzwa upande wa pili. Angalia watu walivyogharikishwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaogopea ummati wake utakuja kugharikishwa. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote kuuliza haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mahaba kwetu sisi. Mtume Muhammad tu hata wakati mmoja aliwaambia maswahaba kwamba kutakuja wakati kuna watu nitawapenda kuliko ninavyowapenda nyinyi. Masahaba wakashangaa, sisi ya Rasulullah tumeketi na wewe, tumepigana jihadi na wewe, tulikuwa na wewe ubavuni mwako, leo kutakuja watu utawapenda? Akasema kwamba kuna watu watakuja hawajaniona na watakuja kuniamini. Ndio maana katika zile sira ama watu wanavyoelezea kuhusu siku ya Kiyama, kila mtu atakuwa nafsi nafsi nafsi, kila mtu nafsi yangu nafsi yangu, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndo atakuwa ummati ummati, ummati wangu ummati wangu, yeye yuazingia ummati wake. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyotupenda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yuomba Mwenyezi Mungu, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, usijalie ummati wangu wakagharikishwa. Kila siku alikuwa ndo dua yake kutuombea sisi ummati wake, ummati wangu usigharikishwe. Maana yake alikuwa akiletewa zile kasas, akiambiwa ummati huu umegharikishwa, ummati huu umegharikishwa. Kugharikishwa sio kitu kidogo, kugharikishwa sio kitu kidogo. Watu wakipigiwa ukee mpaka wamekauka, sio kitu kidogo. Mwenyezi Mungu akamwambia ummati wako kwamba sitowagharikisha, lakini nitawapatia maradhi. Maradhi yenyewe ni gani? Maradhi ambayo yatakuwa ni mazito. Na toba sahihi, hebu tuangalie, hakuna kugharikishwa, lakini tumeletewa maradhi ambao ni zaidi ya kugharikishwa kwa ajili ya madhambi yetu. Kuna madhambi gani ambayo hatujafanya ambao kaumu zilizopita wamefanya, sisi hatujafanya? Kama kuabudu masanamu, sasa watu waabudu. Kama kuabudu jua, watu waabudu. Kama kuabudu ng'ombe, watu waabudu. Kama kuabudu ndovu, watu waabudu. Kama kamuluti, watu ndio wafanya. Hakuna madhambi ambao wamegharikishwa nayo ila na sisi tumeyafanya. Sasa sisi kiria zikusanywe zile Adhabu za watu waliopatiwa ama zile watu walivyogharikishwa, tugharikishwe sisi, tutagharikishwa kiasi gani? Angalia sahihi, ukitaka kujua maradhi kwa muda tu wa sahihi, tumeletewa maradhi ambao maradhi ya corona. Angalia ulimwengu mzima waenda mbio kwa maradhi ya corona. Maradhi ya corona yamekuja kwa ajili ya madhambi yetu sisi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuombea. Manake lao ingelikuwa imeondolewa mpaka maradhi, basi na madhambi angekithiri. Haya manake ni kidogo kwa ajili Mwenyezi Mungu ashasema kwamba nitawaletea maradhi. Akatuletea maradhi. Madhambi yetu yako hapa. Haje ingeondolewa maradhi, madhambi yangekuwa makubwa kiasi gani? Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupenda. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatupenda. Ndio hata alipokwenda Isra al-Miraj, alipopatiwa zile swala 50, aliposhuka kwa Nabii Allah Musa, Nabii Allah Musa akamwambia, rejea, umati wako hawatoziweza hizi. Mimi nilikuwa na Banu Israel, watu waliokuwa na nguvu, wakashindwa swala hizo. Rejea kwa Mwenyezi Mungu, mwambie akuhafifishie. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikiria kwamba umati wangu kweli hawatoziweza. Akarejea kwa Mwenyezi Mungu, tena kwa Nabii Allah Musa akamwambia rejea. Akarejea takriban mara karibu 9. Arejea kwa Mwenyezi Mungu, tuyafifishwe, haya punguziwa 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 mpaka mwisho zimefika 5. Afika kwa Nabii Allah Musa, imefika ngapi? Ambaye nimepatwa 5 sasa hivi. Ambia hata hizo hawatoziweza watu wako. Nenda mwambie Mwenyezi Mungu kwamba punguzie tena. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi naona haya kurejea tena, kwamba nimeenda kwa Mwenyezi Mungu mara zote hiyo alipunguzia 5 5 mpaka zimefika 5, niende tena nikapunguze. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naona haya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, lakini lao ingelikuwa si haya, Mtume angeenda akatuombea. Kwa ajili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana sikitiko kwetu sisi. Ndio hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yatolewa roho alimwambia Mwenyezi Mungu kwamba nitoe, nipatie zile adhabu ama nipatie ule uzito wa kutolewa roho wa ummati wangu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia kutolewa roho. Na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati hapo yatolewa roho ndio yasema innal mauta la sakrat, hakika mauti ni uchungu. Mauti si kitu ambacho utaketi wewe kitakuja tu haraka haraka, la, ni kitu ambacho roho yatoka. Manake roho ikitoka, waambiwa wale wenye kuzungumza, yani wenye kutafsiri haya mambo wasema mauti ni kama mtu ambaye amechunwa akiwa bado yuko hai. Wewe uchunwe ngozi yako ukiwa bado uko hai, utolewe ngozi hiyo, utakuwa katika hali gani? Ni uchungu kiasi gani utolewe ngozi wewe wakati uko hai? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasema innal mauta la sakrat, mauti ni uchungu wakati yeye amesamehewa, hana madhambi. Haya sasa achukue mzigo wa ummati wake, umma ambao umefanya madhambi, aenda kuchukua yeye, yuko radhi yeye asikie uchungu, lakini ummati wake usipate adhabu ambazo yazipata yeye katika mauti. Kwa hivyo mahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mingi kwetu sisi, yatupenda. Na ndio maana akamuuliza Jibril, utashuka mara ngapi katika wingu wa dunia? Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika wingu wa dunia nitashuka mara 10 kuja kuondoa mambo 10. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwamba atashuka mara 10, kwanza alishtuka, mara 10 utakuja kugharikisha wewe. Lakini aliposikia kwamba nitakuja kuondoa mambo 10, ndio ile hofu kidogo ikashuka kwamba atakuja kuondoa mambo 10. Haya ni mambo gani utakaokuja kuyaondoa? Kwa hivyo tutakuja kueleza mambo ambayo Jibril alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuja kuyaondoa katika wingu wa dunia. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu atutakabalie somo zetu, atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.